Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena katika kipindi chetu cha Sema Nasi, kipindi ambacho kupatia fursa ya kuweza kukutana na watu mashuhuri na kusikiliza mambo muhimu ambayo yapo kwenye jamii au yamepita katika jamii yetu. Leo pia tuna ugeni adhimu hapa. Tunaye Dr. Muhidin Ahmad Khamis, Maalim Siasa. Yeye ndio mgeni wetu hapa katika kipindi cha Sema Nasi. Ni mtu mashuhuri na wengi tunamfahamu pamoja na jitihada zake, lakini leo tutakuwa tukimurika maisha ya mmoja kati ya wanazuoni ambao wamepita katika ardhi ya Zanzibar, mwanazuoni ambaye amezaliwa mnamo mwaka 1038 hapa visiwani Zanzibar. Si mwingine ni almarhum Sheikh Habibu Ali Kombo, ndiye ambaye leo kwenye kipindi cha Sema Nasi tutakuwa tukimzungumzia na tukipata mengi kutoka kwa Maalim Siasa. Mimi ni Rashid Saleh Mohamed. Maalim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Nashukuru tu, alhamdulillah.
Habari za siku? Ni fursa nyingine na neema kwetu kupata ugeni wako hapa studio.
Naam,
Karibu sana.
shukran jazila, barakallahu fikum.
Amin. Leo tumekusudia hasa kumzungumzia almarhum alalam Sheikh Habibu Ali Kombo,
Naam,
hasa kwa vijana wa umri wetu wengi tumemwona, lakini huenda tukupata fursa hasa ya kumfahamu, lakini kwa sababu nyinyi wazee wetu, walimu wetu mpo, tukasema Maalim Siasa ni mtu maalum ambaye anaweza kutupatia dondoo na historia ya Sheikh.
sawa sawa.
Kwa hiyo tutafurahi sana tukianza kujua kwanza kuzaliwa kwake na malezi yake. Karibu sana.
Haya, asante sana. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi faradha alaina taalluma sharai lislam wa maarifati sahihi almuamalati min fasidiha litarifi alhalal walharam wajala maala man alima wa amila bihi alkhulud ila dari salam wajala masira man khalafahu ila dari alintiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah almannanu binni'ami jisam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu almabu'uth rahmatan lil anam sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram, amma ba'd. Nashukuru sana Sheikh Rashid kunipatia fursa hii ya kuongea na hadhira na kusikiwa na watu mbalimbali juu ya mtu ambaye napenda mimi mwenyewe kuzungumza habari zake.
Naam. Naam. Mashallah.
Na uliponiuliza na mimi nimesikia msisimko fulani wa hamu ya kuweza kueleza habari za shekhe, kwa sababu niliuliza watu mbalimbali mpaka kuweza kujumuisha mambo ya machache ya historia yake, ili iwe ni ukumbusho kwake hata akiondoka karne zitakazopita, iwe bado huyu bwana kwa kazi nzuri aliyokuwa kaifanya iwe anakumbukwa.
Naam. Naam. Naam.
Takumbuka kwanza kwa hadithi ya Mtume, la mautu qabilati aisar min mauti alim, kufa kabila zima ni bora kuliko kuondoka mwanachuoni.
Aiyo.
Na Mtume akasema mautu alim musibatun la tujbar, msiba wa mwanachuoni hauzibiki. Musibatun la tujbar, hauzibiki. There is no replacement of that. Huyu bwana kwa mukhtasari kihistoria anakumbuka kuwa ni miongoni mwa maulama wakubwa waliopita, umaarufu zaidi katika Zanzibar ya hivi karibuni kwa namna silsila yake inavyoungana moja kwa moja na maulama wakubwa walioipandisha hadhi Zanzibar na Afrika Mashariki kitaaluma kuanzia mwishoni mwa karne ya 19 20 hadi 21. Halafu kutambulikana huko miongoni mwa maulama pamoja na umaarufu wake wa kitaaluma ni kitabia aliyokuwa nayo, huenda ndiko kulikowapelekea maulama wakubwa Zanzibar, baada ya kuzingatia vigezo vingi, kufanya maamuzi ya pamoja na kumrithisha joho na kilemba cha Sheikh Hassan bin Amere al-Shirazi, ikiwa ni ishara ya kuridhiwa kwao kwamba kitaaluma na kiakhlaq amefikia upeo wa kutunikiwa tunu ya shekhe huyo aliyekuwa maarufu zaidi katika eneo la Afrika Mashariki na Kati. Tukimzungumza Sheikh kwa jina kamili Habibu Ali Kombo bin Abdullah bin Makame bin Suleiman Al-Mafazi Ash-Shafi'u katika madhhab Ashari An-Naqshbandi, hiyo ni katika tarika Turk. Mama yake baada ya kulitaja jina la baba anaitwa Mama Ridia Muhammad Ali. Amezaliwa Pemba katika mwezi 17 Julai 1938 sawa na mfungo 8 mwaka 1357 Hijria, katika kijiji cha Kiwani mkoani Pemba, Zanzibar. Sheikh alikulia katika maisha ya kawaida kijijini chini ya malezi ya baba yake almarhum Bwana Ali bin Kombo na mama yake mzazi mpaka kufikiria umri wa miaka 7. Baada ya maridhiano ya wazazi wake wawili, ndipo alipoamua kumpeleka kwa kaka yake wa baba mmoja ambaye ni Bwana Juma Ali Kombo, maarufu akiitwa Juma Badia, kwa ajili ya kumlea. Naye alikuwa akiishi Chake Chake Pemba. Malezi hayo yalichukua muda wa kama miaka 2 hivi kuwa naye yeye bwana huyo. Tukikumbuka nyuma katika historia ya Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i, Imam Shafi ambaye ndio madhehebu yake shekhe, yeye vile vile babake alifariki mapema udogoni, lakini malezi yake yeye Sheikh Habibu Ali Kombo ilikuwa hanayo yeye kama baba hayupo, aliwarithisha watu wengine katika kule kulea, na ndio ilikuwa kawaida yake.
Naam. Naam. Naam.
Akishakumwona mtu ana tabia nzuri, kwa kuwa alipata watoto wengi, ilikuwa akiwagawa wapeleka sehemu tofauti wakapate vile walivyokuwa navyo wale watu wazuri.
Inshallah.
Hiyo ni katika tabia ya Bwana Ali Kombo, babake Sheikh Habib. Lakini Imam Shafi yeye babake aliondoka umri wa miaka midogo, alionekana kile kipaji chake Imam Shafi. Mamake akasema hapana, huyu sitokaa naye hapa. Alisafiri naye Gaza, Palestina, akahama naye kwenda naye Maka. Kule hii miaka 7 inayozungumzwa hapa ndio Imam Shafi tayari ashahifadhi Qur'ani yote, na miaka 9 anakwenda Madina, tayari akawa amehifadhi kitabu cha Muwatta cha Imam Malik bin Anas. Miaka 15 anaenda zake Yemen kuanza darsa, na miaka kuendelea hapo akaenda zake Baghdad, na mwisho akamalizia zake Misri. Ilikuwa mzunguko wake ni kielimu elimu. Tunampigia mfano Sheikh Habibu Ali Kombo katika hali kama hiyo, kuondoka katika mkono huu kwenda katika mkono huu. Baada ya kushikwa na Mzee Juma Badia, baadaye miaka 2 hiyo kurejeshwa tena baba hakukaa naye, akamchukua moja kwa moja na kumpeleka kwa Muhindi, jina lake anaitwa Bwana Fateh Jussa Sumal, akiwa anaishi na mkewe kwa jina Bi Fatma Isa, ambaye walikuwa hapo mjini Chake Chake Pemba. Lengo la wazee ilikuwa shekhe aweze kuanza kujikidhia mahitaji yake muhimu kwa kujitayarisha na maisha ya baadaye. Wamempeleka kwa huyu Muhindi.
Lakini pia hiyo ilikuwa ni sababu ya ile kwenda mjini, akapata kidogo kuanza kusoma na dunia, na ndio maana kuandika pamoja na kusema au kusoma hayo yalikuwa ni mepesi baadaye, kwa sababu zamani wazee wengi ilikuwa huku upande wa sekula hawaingii sana, zaidi na kwa sacred education. Kuna secular education na sacred education, na secular education na kuna formal, informal na non-formal education. Ni elimu ambazo zinakenda katika utaratibu formal education, kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu. Yeye hakupitia hivyo Sheikh, kapata mtu akamuelimisha katika elimu hizi za kidunia kiasi tu mukhtasari. Baba mtu tena alipomwona ule muhindi anaondoka, amchukue hapo, akamwambia naomba kwa heshima zote nirejeshe tena. Akaanza sasa kumsomesha katika masomo ya kidini ya fani mbalimbali, lakini zaidi aloanza naye ajabu kabisa, mama yake mzazi ndo anaanza kumsomesha Qur'ani, huyo Biridia Muhammad Ali. Kwa hiyo mama alianza kumrithisha mwanawe, na tabia Sheikh Habibu Ali Kombo tangu udogoni alikuwa mpole, msikivu, mtiifu kwa wazee wake. Kila anachokuwa anaamrishwa ndio ile dalili ya mvua huonekana mapema. Dalili ya mvua ni mawingu. Siku njema hujulikana mapema asubuhi na vitu kama hivyo vilikuwa kwa Sheikh Habibu Ali Kombo. Hakuwa mtu mtukutu kama sisi tunacheza gololo, tunacheza mpira, nini, kuogelea pwani, mambo kama haya tumepitia sisi vijana.
Naam.
Lakini yeye Sheikh, Mungu alimkirimu heshima hiyo tangu udogoni, hakuwa na masala haya upumbavu upumbavu, ndio kajikita katika kuanza kusoma.
Asante sana. Aha, umegusa kitu kimoja hapa kuwa alivishwa juba la almarhum Sheikh Hassan bin Amer. Huenda kuna mtu kwa muktasar, ili tupate ule uzito wa joho la Sheikh Hassan bin Amer alikuwa ni mtu aina gani?
Na nani Sheikh Hassan bin Amir?
Naam.
Tukisha kumjua yeye, halafu utajua ule uzito wa Sheikh Habibu Kombo ukiambiwa kavishwa lile juba la Sheikh Hassan bin Amir.
Na mvishaji mwenyewe ni Sheikh Amir Taji mkubwa.
Amir Tajo kakubali kutoa lile ampe yule, wakati yeye alikuwa amestahiki zaidi.
Allah. Bila shaka kuna ibra kubwa.
Naam, kwa mukhtasari sitosoma yote.
Naam.
Sheikh Hassan bin Amir al-Shirazi alizaliwa mwaka 1300 al-Hijria, 1880 katika kijiji cha Mtegani Makunduchi, mkoa Kusini Unguja.
Naam.
Sheikh Hassan alianza masomo yake ya Qur'ani kwao Mtegani, ambapo hakudumu kipindi kirefu na kuhamia Dunga, ambapo nako huko aliendelea na masomo yake chuoni kwa kuendelea na Qur'ani. Baada ya hapo akaelekea Upenja, ambapo alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi waliokuwa wakimudu fani ya tajwid. Sheikh Hassan hakusitia hapo, kwani baada ya kuondoka Upenja aliingia mjini Unguja, na hapo alipata fursa kusoma kwa maulamaa wa nyakati hizo ambao kwa leo utawaita kama ni maprofesa wale wenyewe.
Naam.
Ukutani zamani ukisikia basi masha Allah, ndipo hapo chimbuko la wote wale mabwana mabwana uliosikia ilmu ameipata ZANZIBAR, asili chimbuko ni sehemu hiyo. Na pale mimi nakumbuka hata Sheikh Abdallah Muhammad Bakathiri amezikwa pale.
Naam.
Kuna mwanachuoni mwingine alama alikuwa khatibu Ijumaa akitwa Muhammad bin Umar, bwana wa Shangani, kazikwa pale.
Naam.
Kuna Sheikh Said Makhzum, mwanachuoni mkubwa naye kazikwa pale. Kuna Alhabibi Said Hamid Mansab alioandika pamoja na Sheikh Abdallah Saleh Farsi ile kalenda ya mambo ya kuadhini nini ile ratiba.
Naam.
Huyo ni Sheikh Hamid Mansab na mwanawe Said Ahmed Hamid Mansab kia amezikwa hapo.
Naam.
Kwa utaona sasa pale pamejaa wanachuoni waliomezikwa katika elimu sehemu ile, na pale misikiti iliyokuwa ikiongoza ni msikiti Gofu na msikiti Barsa. Elimu ilikuwa ikimwagwa na makina mabwana wakubwa wanaotoka nje, kina Said Dahman sijui Said Ali Badawi kutoka Lamu, wote walikuwa wakifika eneo hilo.
kabla ile Muslim Academy iliyofunguliwa Forodhani, ambao kina Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi walikuwa wakisomesha, bali na alikuwa mwalimu mkuu alikuwa Said Omar Abdallah Msaada Mwenye Baraka, ambaye yeye aliishi miaka 72. Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi aliishi mwaka 70. Wote hawa masha Allah ilikuwa ndio chimbuko la sehemu hiyo, kila anotaka kuendelea basi huenda hapo. Lakini yeye kwa umri Sheikh Hassan bin Amer alikuwa mkubwa zaidi kidogo baada kuliko hakina Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi. Kwa hiyo alichukua elimu pale na hatimaye akawa ameweza kwenda sehemu mbalimbali. Sheikh Hassan bin Amer alianza kazi ya kusomesha kabla kujiunga na mahakama ya kadhi, na alipokuwa anasomesha aliweka madrasa yake hapo mtaa wa Misufini, madrasa iliyokuwa ikijulikana kwa jina la Madrasa El Shirazi. Watu wengi walinufaika na madrasa hiyo, ingawa kwanza ilikuwa na wanafunzi wengi kutoka sehemu za kwao Makunduchi, lakini kwa muda mfupi tu wanafunzi walifurika kutoka sehemu mbalimbali za Unguja, Pemba, Mrima na baadhi ya sehemu nyinginezo za maeneo ya Afrika Mashariki na Kati, wakienda kusoma kwa alimu huyu allama.
Naam.
Nifupishe maelezo mengi ya shekhe. Wengi wa wanafunzi wake walishika nyadhifa mbalimbali Sheikh Hassan bin Amer katika sehemu zao, akiwemo mufti wa Ngazija Sheikh Muhammad bin Abdurrahman, Sheikh Fatawi bin Isa aliyekuwa kadhi baada ya kuacha Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Sheikh Abdallah Saleh Farsi baada ya mapinduzi ya kuchukua duri alienda zake Kenya. Hadithi yake refu sana, hatuna haja ya kuizungumza, lakini kufika tu kule akadakwa Sheikh Abdallah Saleh, akawa kule ndio kadhi mkuu wa Kenya muda mrefu, alotunga ule msahafu ambao alipata msaada kwa wengi katika wanavyuoni wa ukutani pia, lakini jina limetoka lake yeye kwa kutoka jitihada kubwa kuanza ile mchakato mpaka kumaliza.
Naam. Naam.
Sheikh Amer Tajo Al-Shirazi naye pia alikuwa kadhi mkuu wa Zanzibar, Sheikh Rasid bin Haji Al-Shirazi wa Tabora, Sheikh Abdallah Idi Chaurembo wa Mrima Tanzania Bara, Sheikh Ramadhani Abbas wa Mrima, Sheikh Masud bin Khatib wa Rufiji, Sheikh Abdul Muhsin bin Kitumba Ujiji Kigoma, na wengi wengineo ambao nao wameweza kutoa mchango mkubwa kuelimisha watu elimu ya dini ya Kiislamu. Hawa ni wanafunzi na wote unaona kila mmoja akitajwa anaweza akaandikiwa tarehe yake kutokana na uzito.
Naam. Naam.
Wote hawa waliwasomesha yeye Sheikh Hassan bin Amer. Si kwa maana kwamba ndio yeye tu peke yake.
Naam.
Anasema mtu huchangwa akapata hapa, akapata hapa, akapata hapa, akapata hapa, kama mimi mpaka kufikia nikaitwa Maalim Siasa.
Naam.
Kuna wengi walionchanga changa, mmoja mkubwa kabisa ni Sheikh Muhammad Nasr Abdullah Al-Qadiri, alafu yeye mwalimu wangu Sheikh Habibu Alikombo. Kuna mwingine Dr. Muhammad Mansur ambaye yeye kaishi miaka 42 Misri. Alipokuja mimi Sheikh Mohamed Dede Said Omar, tukaenda tukapiga magoti miaka 10 tunachukua elimu kwa alama huyo, naye kaishi miaka 72. Huyo ni mwanafunzi wa Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi.
Mashallah.
Kwa hiyo ukitizama kwa ufupi utaona jitihada ya yeye Sheikh Hassan bin Amer ilikuwa kubwa sana. Huyu ananasibishwa sana kwa yeye pia ni mwalimu wa Sheikh Habibu Alikombo kama tutakapotaja walimu wake, lakini indirect kwamba yeye Sheikh Hassan bin Amer alimsomesha aliyekuwa kadhi wa zamani au katika wanavyuoni wakubwa anaitwa Sheikh Hamis Haji bin Khamis. Hata yule Sheikh Hamis alikuwa kadhi mkuu baada ya kuja huyu Sheikh Hassan Othman Gwali, yeye yule ni mjukuu wa huyo Sheikh Hamis Haji ambaye huyo alichukua kwa Sheikh Hassan bin Ameri, na Sheikh Hassan bin Ameri na huyo Sheikh Hamis bin Haji ndio aliokuwa akamsomesha Sheikh Habibu Alikombo.
Naam. Na hapa mahali tukipenda kujua kwa Sheikh Habibu Ali Kombo kulikuwa kuna siri gani kiasi makamu hii au joho hili tukufu avishwe yeye?
Naam, asante sana. Sheikh Habibu jitihada yake ilikuwa kubwa katika kusoma, na tukija huko tunaweza tukarejea kidogo katika mlolongo mpaka akafikiria daraja hiyo.
Naam. Naam.
Elimu yake ya masomo ya chuoni katika mwaka 1945 Sheikh Habib bin Ali bin Kombo alianza kusoma Qur'ani kama tulivyosema kwa Biridia Muhammad. Elimu nyingine alijipatia Hatua kwa hatua kutoka kwa walimu wake mbalimbali waliomsomesha katika fani za dini na lugha ya Kiarabu.
Naam.
Shekhe aliweza kujihangaisha sana katika udogo wake kujitafutia elimu yenye manufaa kupitia kwa walimu na mashekhe mbalimbali. Elimu alizosoma ni Qur'ani, tafsiri, fiqhi, nahau na elimu nyingine za balagha, mantiki, mirathi na fani nyingi nyinginezo.
Naam.
Hayo yote aliyasoma shekhe, ndio maana kile ule uwezo wake ulikuwa mkubwa sana. Yeye kwa fani alfunun, tafsiri pia ambazo elimu hizo nini nasema zilimfanya afikie katika daraja juu kiasi cha kutambulikanwa katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, Tanzania bara na takriban Afrika Mashariki.
Naam.
Sasa tukutajie walimu wake waliokwenda katika kusoma kwake mpaka akafikiria daraja hiyo.
Naam.
Sheikh alisomeshwa na walimu mbalimbali ambao walikuwa ni wanazuoni wakubwa. Alisoma kutoka kwa fani mbalimbali nyingi za aina tofauti. Baadhi ya walimu wao ni kama ifuatavyo: Sheikh Juma bin Abubakar bin Salim wa Ukutini, eneo la mkoani Pemba. Huyu bwana alikuwa ana fani nyingi. Sheikh baada ya kuwa baba mtu amemruhusu mwanawe, alienda kupiga magoti kwa huyu. Na zamani ukisoma sio kama leo, Sheikh anaweza akawa mtu mmoja tu anakusomesha elimu yake, akishakuona tayari ushakuwa mzuri, hakubani yeye, anakuambia sasa nenda sehemu fulani, mwambie nimekuleta mimi, au yeye mwenyewe anamjulisha uende ukapande daraja.
Naam.
Elimu za leo sisi tukisoma unataka fani zote una dhidhibitiwe, kila mtu anokuja unafuti yote masala.
Naam.
Kwa mfano kama mimi hasa takhasus, my field of specialization is sharia.
Naam.
Sharia ndio fani yangu. Sasa mimi kujitia fundi katika Kiarabu, balagha, tafsiri ya Qur'ani, nitakuwa nadanganya watu.
Wapi? Naam. Naam.
Na ndio maana Mungu akajalia katika harakati zangu, kwanza nilipoajiriwa Zanzibar University nilipewa kama ni head of department sharia.
Naam. Mashallah.
Alafu baadaye hivi karibuni ndio nimechaguliwa faculty dean katika sharia pamoja na kanuni.
Naam.
Sasa hiyo ndio yangu mimi, lakini sitaki kujikuza nikajifanya hata kama najua Kiarabu najua na nini, sio yangu mimi hayo. Kinaambia naweza nikakujibu, lakini inabidi nikuelekeze kwa waliokuwa pengine fundi zaidi, pengine tarehe kwa Kizanzibari Zanzibar, nenda kwa Sheikh Othman Maalim, atakupa visa vya mitume, atakupa visa vya nani, vitu kama hivi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa zamani hata Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi kikawaida alipokuwa kifutu masala, basi mara nyingi mengineo anawapelekea wale wanaohusika. Kwa mfano masala ya mirathi, anasema nenda Uroa kwa Sheikh Msuka. Zama hizo akiwika Sheikh Msuka, nenda Uroa kwa masala haya, atakujibu. Alikuwa akiaweza Sheikh Suleiman Al-Alawi kuyajibu hayo kwa sababu kasoma fani ile, lakini kapeleka. Sasa Sheikh Habibu Alikombo alianza kwa Sheikh Juma bin Abubakar bin Salim, lakini baadaye akapelekwa kwa Sheikh Said bin Ali bin Kombo Anofel wa Ziwani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Naye Sheikh alimpeleka kwa Sheikh wa hapo chini kugotolewa. Alikuwa akisoma katika msikiti wa Miembeni Chake Chake Pemba. Kugotolewa manake kuongezewa uwezo katika ilmu.
Naam.
Ile aliyotoka katika fani ile anaongezewa na nini? Sasa ile inaitwa kugotolewa wanavyosema wenyewe.
Naam.
Kama nakosea wataalamu wanaweza wakaeka sawa.
Naam.
Sheikh Said bin Ahmed bin Nufail al-Ba'alawi wa Vikunguni Chake Chake Pemba, huyu pia alipelekwa baadaye, akapelekwa kwa Sheikh Rashid bin Muhammad bin Khamis wa Wawi wilaya Chake Pemba, Sheikh Said bin Ali wa Ole Chake Chake, Sheikh Hassan bin Ameri Makunduchi Unguja alipokwenda Pemba alipata kidogo kuonana naye moja kwa moja, lakini zaidi yeye alipata kwa Sheikh Hamis bin Haji.
Naam.
Huyu ndio alosomeshwa hasa na Sheikh Hassan bin Ameri. Ile alokwenda imekuwa kama kutabaruk.
Naam.
Unawezekana ikawa kama mtu wa tarika Sheikh Rashid ukapewa na ijaza shekhe pengine Al-Qadiria.
Naam.
Ukishakupewa ijaza ile upande ndio hasa na kwa shina, lakini anaweza akaja An-Naqshbandia akaja akakupa ijaza pia, ile unaitwa na tabaruk.
Naam. Naam.
Na ziko nyingi Zibadawia, Ahmadia, Shadhilia, Tijania, tarika zote hizi. Lakini huyo alikupa kwanza, huyo ndo asili.
Wale wengine wanakuwa na tabaruku.
Na yeye Sheikh akapewa ijaza na nani?
Kachukua Nakshabandia, lakini nafsi yake pia Kadiria anakuwa yumo, kwa sababu kapata vitu kama hivyo vya mashrab.
Mashallah. Naam. Naam.
Kwa hiyo mwenyewe katika maelezo alikuwa akijiita Nakshabandi, kwamba yeye tarika yake ilikuwa zaidi ni huko.
Naam. Naam.
Pengine wa mwanzo alioanza kumpa ijaza alitokezea katika Nakshabandi. Hatujapata jina lake, lakini tunatambua hivyo shekhe akijinasibisha. Na haya aliyokuwa ameandika baadhi yake, si kwa maana nimefutuka tu nikawa nakusanya huku pembeni. Nilimwendea shekhe mwenyewe, aishamuona huko taabani kidogo, nikasema shekhe, huruhusu nikaandika chochote kuhusu habari yako, naona wewe sio mtu wa kawaida, extraordinary person.
Mashallah.
Akanambia mie wani ni kuandikiwa, mie sijafanya lolote, na mimi nilijua atasema hivyo.
Naam. Naam.
Lakini yeye nilipoandika historia ya Dr. Muhammad Mansur bin Haji, huyo kitabu chake alikuja akakifungua yeye shekhe, kwa sababu akimtambua ni mwanachuoni mwenzake katika zama moja.
Naam.
Ingawaje Dr. Muhammad Mansur alikaa sana Misri akiandika majalati mengi tu na kututumia sisi kila anapokuwa anakuja. Mchango wake mkubwa umepatikana kule. Aliponambia Sheikh Muhammad, Dr. Muhammad ndo anastahiki kuandikiwa, mimi wakuniandikia nini? Kaambia Shekhe Dr. Muhammad Mansur mwalimu wetu, lakini kafaidisha zaidi Misri, wewe umetunufaisha sana Zanzibar, wewe unastahiki zaidi kuandikiwa. Kwa hiyo alinipa ruksa baadaye na ijaza kuifanya hii kazi, ndio maana nikawa nakusanya vitu mbalimbali.
Naam.
Hawa niliwataja ni baadhi ya mashehe, lakini pia kulikuwa na Amir Tajo mkubwa huyu kwa Alinato alikuwa akienda Shekhe Habibu kuchukua kwake, na yeye huyu ndo aliotoa ile juba la Sheikh Hassan bin Amir kumvisha Siam.
Naam. Naam.
Ina maana kamkubali yeye tayari alama, na ile kwamba siku ile ya kuvishwa lile joho yenyewe inaonesha ile adhma. Rais wa Tanzania mstaafu sasa hivi Ali Hassan Mwinyi alihudhuria, na rais wa Zanzibar Idris Abdul Wakil Nombe naye pia alihudhuria. Yeye Sheikh Amir Tajo, kuna na wengine viongozi mbalimbali walihudhuria siku ile. Hii inaonyesha ile taadhima, yeye alikuwa ni mtu wa juu kabisa katika hii Zanzibar yetu. Kwa upande wangu Sheikh Amir Tajo mkubwa, sisemi nimepiga magoti kwa labda Amir Tajo mdogo nimesoma. Lakini kwa Sheikh Amir Tajo nilikwenda kufanyiwa jinsi ya kuozesha tu usaili mahakama.
Naam.
Nilipofika kule nikaanza kuzungumzwa vile masala na yeye mwenyewe. Hebu nieleze kiuwalii, ikiwa baba hayupo nani ataozesha? Tuseme uko Marekani, ananiambia. Nikamwambia hapo itakuwa mtoto au itakuwa babu. Akanambia toka nje, lakini mwanzo aliniambia some khutba ya kuozesha.
Naam. Maalim, bado Zanzibar tunao wanazuoni.
Naam,
Sheikh Habibu Alikombo hatunaye tena.
ndio.
Unadhani ili joho linaweza kwenda kwa nani sasa?
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.